King Desamo.
Niambie fundi, fundi kama fundi ndugu yangu.
Safari yetu ndefu mwanangu, bila stori haiendi.
Yaani tukisema tutembee hivi hivi tusiongee.
Eh.
Ah, tunaweza tukamaliza siku nzima na
Hivi Desamo, unajua dunia ina watu machizi sana hii.
Sasa fundi, kwenye hii dunia ukisema uanze kuchagua watu waelevu, unaweza ukapata hata 10 hawafiki.
Kweli.
Eh.
Nakubali.
Yaani machizi wa kweli wa kumwaga. Alafu mbaya zaidi kila mtu ana uchizi wake. Unajua sio tu ile uchizi, yani mtu chizi na ana uchizi wake. Kwa hiyo hata kama ile madaktari wakisema waangalie aina za uchizi, hasa kwa hapa Bongo, babu anaweza akakosa yani kujua ni aina ngapi.
Umenikumbusha uliosema hivyo, umenikumbusha kuna wodi fulani walikuwa wana ya machizi, walikuwa wanawajaribu machizi. Nani chizi mwenye nafuu? Kwa hiyo wakauchora mlango hivi. Walivyouchora mlango akawaambia machizi, nendeni muondoke, leo tumewaruhusu muende majumbani kwenu. Wameuchora tu kwa chaki. Machizi karibia wote wakaenda kugombania ule mlango, chizi huyo ndo kabaki Eh, peke yake kabaki.
peke yake.
Akaonekana huyo ana akili. Kwa hiyo hakumuuliza nini wala, wakamchukua tukamshika mkono, akasema huyu tumpelekeni kwake, tekwa kashapona. Wakaenda naye sasa kama kwake, kama pale mbele pale. Wao wamesimama naye kama hapa, akamwambia pale unapajua? Akasema ndiyo napajua. Wa pale ni wapi? Akasema mbona mnaniuliza maswali ya kitoto jamani, pale si nyumbani kwangu pale. Na alikuwa sahihi kweli, ni kwake. Umeona? Ah, kidogo mule ndani ambapo ni kwake akatoka mtoto. Akasema yule mtoto wangu alikuwa kavaa uniform asubuhi, anaenda shule mtoto wangu yule. Mara kidogo mama mwanamke katoka mwe akasema na yule ni mke wangu ambaye ni mama wa yule mtoto.
Wakajua tayari
Ah, huyu kapona, huyu ni wa kumrudisha tu. Akawa anajiandaa kumvusha barabara wampeleke kwake pale, wakamkabidhishe kwa mkewe. Kidogo akatokea mtu ndani, mwanaume sasa. Alivyomuona, hii mimi yule naenda kazini.